Kids, because ni national schools, these are the schools that are expected to like be a good example and to prosper in all aspects, prosper kwa sports, kwa music, academic wise, and like schedule yenye wako nayo ni a lot of pressure on
Be a good example to others.
And then I think again, for the longest time wao ndo wamekuanga like unaambiwa ukuwe kama mtoto mwenye ameenda Alliance, kuwa kama mtoto mwenye ameenda this school, kuwa kama.
those kids. An example, yeah.
So you see, for them maybe all that period hawajai kuwa na time ya to also express themselves, because every time wamekuwa tuna ile pressure ya mkifail mutakaa kama ile shule yenye iko huko chini. Remember that we are setting out sijui the nini of the county high and all the, ama the national flag high. So maybe they feel like sasa it is also our time to express ourselves. Maybe the privileges zenye hatujapata, we also want them, na tukizisema it will be from the old olden ways ama the old ways venye the 2000 school was run. Bado inaendelea tu kurun mpaka sahizi.
Na feel ni kama wana set, like most of them ni kama wana set example to the rest, because most, kuna video yenye niliona ya sijui ni shule fulani ilikuwa Bungoma, they were sent home and then walikuwa wanauliza, wanasema kama Alliance imeenda home na sijui nani ameenda home,
Yeah.
Exactly.
Bungoma, Bungoma.
Sisi ni
sisi tunakaa shule
Yeah.
sisi, yeah, sisi tunafanya tunakaa tukifanya
tukifanya nini?
You see.
nini?
So they are playing like a big role in like kupressure hawa wengine, na si like in pressure in all forms, peer pressure, academic pressure, music pressure. Ushaenda drama ukaona senye unaingia hivi, mnaenda kuperform, mnapatana na national school ingine, hadi uoga inaingia, routine imepotea hivyo.
Na
That is the kind of pressure that these people are getting.
mnaanza kuambiwa ati kwanza muperform nini sijui muende muangalie hata rehearsals Alliance waki rehearse, and then mnapata tu uoga, you see.
Kama mwalimu. So there was this narrative going on ati grade 10 ndio wanaharibu mashule, wampeleka tabia mbaya na utoto kwa shule, because like Kakamega High, there was a rumor that grade 10 ndio walichoma dormitory yao, na when they want to address the principal, they don't want even hata mwalimu akuje karibu na hao. Like they demand they want to address the principal and nobody else. Wengine wanafukuza the other teachers. Lenana walichapa principal, si ndio? Walikuwa wanamrushia vitu. Like do you think hii story ya JSS, CBE kwenda kwa 844 inaleta, imekuwa part of the problem?
Grade 10 ni kama form 2
One of me, I think,
Lakini sasa under JSS.
Hapa
under JSS.
Yes.
Ah, okay.
Me I think in one way, hata kama tunataka kublame the new education system, tuangalie pia in a generational way.
education system, ah.
These are Gen Alphas.
And si Gen Z sawa?
No.
No, they are not Gen Zs, because wengi, Gen Zs wamefika 2010.
Au ni alphas?
So from 2010 ndo Gen Alpha. These are Gen Alphas. Na Gen Alpha sahii,
Uko sure 2010 ni Gen Alpha?
yes.
Okay.
2010 ni Gen Alpha. 2000 to 2010 ndo Gen Z.
Gen Z.
Yes. 19, I think 1999 hapo to 2010 ndo Gen Z.
Ni millennial. Gen Z.
Then millennials ni 1980 to 1998.
90s to 1998.
Alafu Gen X sasa hao wenye
Unakuanga msharp mama.
Wako hai bado.
Sharp girl.
Our lawyer wa
1964 to
Hao wako hai bado.
HR.
so this issue is about even the generation. Because sisi Gen Z, hata kama sisi tunakuanga rowdy sana, we still have that kafia in us.
Yeah.
But Gen Alpha, huyo mtoto umwambie saizi, "Mami, you're doing this wrong," atakwambia, "Mom, you know you're not even fair.
Audacity.
You do not even listen to me. You do not even listen to my issues. Nini nini nini. I do not even want to talk to you. I'm angry."
Yeah.
Because we, in one way pia sisi tulitaka tufanye nini? We bring them up tukiwaambia you can speak out, you can share your emotions, you can let the other person feel ama know what you feel, how you feel, what you want to be done to you.
Yeah.
So in all these things sasa because sijasikia form 4 mwenye amestrike, honestly, but
Hivi Utumishi Girls hakukuwa na form 4.
Kisumu Girls nasikia ni form 4 versus form 3.
Eh.
Yeah, by that Kisumu
yes,
Same to
Girls.
but you see now
Form 4 na
Utumishi Girls.
kwa wale wengi ni grade 10, kwa sababu hata Utumishi au grade nini, grade 10 ndo walianzisha hii strike, I mean ndo walianzisha hiyo
form 3. But grade 10.
Kuchoma.
moto. So many schools zimekuwa ni Grade 10, grade 10, grade 10. So mimi sidhani kama hata ni issue ya education system, because ingekuwa ni education system, bado ingekuwa ni form 2.
Ama ni Ama wanatumia hizo chance ndo watoe hizi hii system.
Hao watoto hawajazoea high school.
Hebu
High school.
Yes.
correct me if I'm wrong.
Hawajazoea high school.
Exactly.
So it's like
Exactly.
From nyumbani to maisha ngumu.
Ngumu.
Alafu kuna nyako mbele yao wenye wamezoea.
Ehe.
Yeah,
Yeah,
So
Eh, basi.
exactly.
kuna
pia mi pia ndo nimeona imechangia, hata mi pia nimeona imechangia because right now unakutana na mtoto wewe grade 10 or sijui nini, amesoma sijui ako biology, ako sijui na nini.
Na pia unaona,
Too much overload.
Yeah, mtu amechoka. So it's like hizo pia vitu pia zinawapatia tu pressure and so many things.
Alafu nasikia uli overadmit. Like one school inakuwa na grade 700, that's like a whole school. So wako na power.
Yeah, power, exactly. So maybe on the other side na blame bado tu this nini.
Na do you think pia unaona, see, this grade 10 ndo umesema ni the same age as form 2, and then most people, like during our time, form 2 was like the peak of adolescence,
Yeah.
Aha.
Adolescence, yeah.
was the peak of like you trying to know who you are, was the peak of you trying to like identify yourself, na peer pressure, identifying yourself with like a lot of mistakes zenye ufai kuwa unafanya na mashida zenye unafai kuwa unapatikana, ilikuwanga around this time, si
Yeah.
Mi feel like hii kitu yote hata si story ya education peke yake, like the system itself.
ndio?
The system itself
Exactly. Ni a lot.
It's not the system itself, it is a lot of so many things.
iko flawed.
Adolescence, the group itself, au watoto tu wenyewe, the peer pressure and every other thing.
You know.